Pole sana bwana Matokeo.
Tunashukuru, tumepoteza game, ni sehemu ya mchezo. Tumeumia kiasi chake, hatukutarajia kama leo hii dabi ya Princess pamoja na Simba Queen tunaweza kupoteza mechi hii. Kiukweli hatukuwa na matarajio na matokeo hayo, lakini tulipofika tumekuta mambo ya kitofauti kidogo. Tumekuta baadhi ya wachezaji wetu wameweza kuzuiliwa vibali, hawakuweza kushiriki katika mchezo kipindi cha kwanza, lakini baadaye mpira ukiwa unaendelea nimeona baadhi wengine waliruhusiwa wakaweza kuingia na kufanyiwa sabu. Waliingia, walionyesha uwezo mkubwa kwa uwezo wao kwa ule muda walioingia. Nafikiri wengi walikuwa washatoka mchezoni. Yote kwa yote tumeumia na tunauliza viongozi wetu ni nini kilikuwa changamoto. Kama changamoto ni upande wetu, haya mambo yatakuwa yarekebishike. Lakini kama changamoto ni upande wa TFF, nao waangalie kwa upande wa pili. Hii ni dabi. Kila mtu anatarajia kwamba mechi ilikuwa tarehe 24 ikaahirishwa. Leo ni tarehe 2. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kuwa kimesha kuwa sawia. Si kutoka tarehe 24 mpaka tarehe 2 ni takriban siku 8. Siku 8 ni nyingi sana. Sidhani kama kuna mistake yoyote, changamoto iliyotokea. Hatujui sisi kama mashabiki na wanachama. Lakini yote kwa yote waangalie kwa wakati mwingine. Tusipoteze vitu kwa kizembe. Tuliushika mchezo, tukaweza kurudisha bao lile, wameshinda goli moja. Kwa kuna wachezaji wameanza wazawa tupu, lakini kuna performance fulani walionyesha, ushindani mkubwa wa hali ya juu. Ile goli moja wakalilinda takriban kama dakika 20 mpaka 30 na wakaingia sabu wengine walioweza kupata vibali. Lakini mwisho wa siku mpira umeisha, tumemaliza 1-1. Matuta hayana mwenyewe. Wamepambana kadri ya uwezo wao. Lakini nafikiri wangekuwa katika hali ya mchezo, wakajua kabisa leo tunashiriki mchezo, wangekuja kitofauti zaidi. Dakika 90 tungeweza kumaliza mechi.
Baby, pengine haudhani kama goli la mapema zaidi liliweza kutoa wachezaji mchezoni?
Nafikiri alijawatoa mchezoni kwa sababu ile goli la mapema lilivyotokea walirudi wakarecover, waliweza kutengeneza nafasi nyingi, bahati mbaya hawakuweza kuzitumia kiusahihi, lakini halikuwatoa mchezoni. Wamepambana, wameonyesha nafasi zao na wameonyesha kipaji chao walichokuwa nacho. Kwa hiyo mwisho wa siku lawama zinarudi pale pale. Ni kwa nini tukose vibali? Ni kwa nini tunashiriki mechi ya dabi hatuna vibali? Ni kwa nini wachezaji wengi hawajaweza kushiriki mchezo huu? Hilo ndo ambalo limetuumiza sisi kwa siku ya leo.
Kwa hiyo tukiachana na masuala yote, tunaweza kusema pengine Simba kilichokamisha ni ukosefu wa vibali peke yake.
Yeah, ukosefu
Mbinu za kocha Mgosi mna imani nazo kabisa?
Mbinu ziko vizuri na ziko vizuri sana. Naamini kwamba penalti haina mwenyewe. Na ndio maana unaona walivyokuja baadaye wakapata wale baadhi, wakaingia, mchezo ulibadilika. Tuliweza kutengeneza nafasi kadhaa, tulimiliki mchezo, positions za kutosha, nafasi tukatengeneza za kutosha, lakini tuliweza kupata goli moja tu dakika za jioni kabisa. Na yote kwa yote tukaingia kwenye matuta. Matuta hayana mwenyewe. Corazon anakosa penalti ambayo hatukutarajia sisi wenyewe kabisa. Yeah.
Baby Mary, wewe unapata nafasi mara nyingi ya kukaa na wadada, kwa maana kwamba wachezaji wa Simba Queens, pengine huwa unapendelea kuwashauri kitu gani?
Mimi nawashauri kitu kimoja, wapambane. Nafikiri mapambano ndio kila kitu. Simba Queens hivi ishakuwa ni kubwa na imetoka kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inawapa nguvu na morali zaidi. Na msimu huu kila timu imejipanga. Hao wenzetu walikuwa hawana nguvu ya support ya uongozi nyuma yao. Lakini leo hii katika mechi hii tumeiona nguvu kubwa na support kubwa. Walikuwa wakija wanakuja peke yao. Leo hii tumeona nguvu kubwa, mashabiki, baadhi ya viongozi wapo hapa wakisupport timu yao. Yaani kwamba tayari wamesajili na tumeona wachezaji waliosajili kidogo wana motivation fulani kwenye hii ligi inayoenda kuanza ya wanawake. Kwa hiyo tusibweteke, tusijione kama sisi ndo tulikuwa beta, tulikuwa washindi tukachukua kombe, lakini mwisho wa siku tunakutana na upinzani. JKT tumeona wameshinda goli nyingi, japo hata kama wamekutana na timu ambayo kidogo inajiseti inajitafuta, lakini wameshinda ushindi mkubwa. Kwa hiyo tusibweteke, viongozi wetu waipe Simba Queen nafasi kama wanavyoipa senior team. Simba Queen ishakuwa ni kubwa na ni ya kimataifa zaidi.
TV3, TV3, Game on.